Nitakapoingia madarakani, naomba mnisikilize. Kama sintawajibika kwa maana ya kusemea changamoto zenu, baada ya miaka 5 mna uwezo wa kuniwajibisha, si ndio? Kama tumewapa sisi ya miaka zaidi ya 60, hatupotezi lolote kama mtatuamini kama Chaumma, mkatupa ridhaa ya miaka 5, halafu muone namna vile tunavyoongoza jimbo hili la Segerea. Naomba niseme jambo langu karibia la mwisho. Niwahakikishie wana Segerea, ikiwa mtanichagua kwa kura za kutosha, changamoto zenu zitakuwa ni changamoto zangu mwenyewe. Nitatanguliza maslahi yenu wana Segerea, lakini ya kwangu yatakuwa baadaye. Ninayasema hapa nikijua tuko katika maisha ya kidigitali, si ndio? Nisipoyatekeleza, najua waandishi wa habari walioko hapa watayaleta kusema ulisema nini katika viwanja vya Vingunguti. Ni kwa sababu hiyo nawaombeni wote mnaosema mnakwenda kunipigia kura na kunitafutia kura za kutosha, nyosheni mikono namna hii. Nyosheni na pungeni mikono namna hii. Mtakaponichagua naomba mnisikilize. Mheshimiwa mgeni rasmi, natolea mfano wa kata moja nikwambie. Mfano kata ya Buguruni ni kata yenye wapiga kura wengi kwa maana ina wakazi wengi, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya cha serikali. Lakini tuko na mbunge anapita usiku na mchana, watu wa Buguruni na ni watu wenye uwezo wa chini kabisa wanakwenda kutibiwa katika hospitali za private. Na ndio maana magonjwa katika jimbo letu la Segerea, mheshimiwa mgeni rasmi, yamekithiri kwa sana, kwa sababu hakuna huduma bora za afya. Na ni kwa sababu hatujapata msemaji kwa ajili ya changamoto zenu. Mimi nakuja na niko tayari kuwa kisemeo chenu. Nitumeni wana Segerea na mimi nitawatumikia. Nasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Kuna sababu ya kumnyonga mtu kama kuna haki unahitaji kumpa. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani, wanasegerea mnisikilize ili msije mkadanganywa. Alipoingia madarakani, yeye kama mama, yeye ni mama ambaye amewazaa vijana wa kiume na wa kike. Akasema marais wenzangu walionitangulia walikuwa wanatoa mikopo iliyokuwa inaitwa mikopo ya riba nafuu. Alipowaangalia wanawake wa Kitanzania, akawaangalia vijana na wenye ulemavu, akawaona vijana jinsi mnavyokwenda kuvuta bangi kwa sababu hamna kazi za kufanya, na wengine shule hamjaenda na hivyo hamwezi kuajirika. Akawaona akina mama ambao wote tunafahamu akina mama wengi wetu shule hatujaenda, uongo kweli? Kulingana na mazingira yetu ya Kiafrika. Akasema mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila mwanamke wa Kitanzania na kwenda kushusha fedha katika kila halmashauri. Hiyo fedha kina mama na vijana na wenye ulemavu wakopeshwe fedha bila riba hata shilingi ngapi. Kwa hilo naomba tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nimesema hivyo? Zile fedha ni za kwetu, ni kodi yako wewe na ya kwangu mimi, wala sio pesa za Mheshimiwa Rais. Lakini alipoingia madarakani akasema wacha nishushe fedha hizo akina mama nao waweze kujikwamua kiuchumi, lakini wajenge heshima katika ndoa zao. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wamama unaowaona hapa wote wa jimbo la Segerea, wote nimewafikia katika mitaa yao, nimewafikia katika kata zao, na tarehe 9 mwezi uliopita tulikuwa na kongamano la wanawake 12,770. Wote kwa pamoja wanasema hawajawahi kupata mkopo ule wa 10%. Wale mnaosema mjawahi kupata hiyo mikopo, nyosheni mikono, nyosheni mikono namna hii. Wanasegerea, nisikilizeni niwaambie, kwenye hili wa kumlaumu sio Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye hili wa kumlaumu sio serikali ya Chama cha Mapinduzi, wa kumlaumu ni mbunge wenu Bona Karua na madiwani wenu 13 wameshindwa kuwafikishia fursa zenu ambazo kimsingi fedha hizo ni kodi zenu ninyi wenyewe.
Na ninyi Wanasegerea mnajua katika kata zetu 13 maji yetu ni shida. Uongo kweli? Wanaosema katika jimbo letu maji ni changamoto, nyosheni mikono namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna akina mama hapo wanasema wao wanapata maji tarehe 30 kila mwezi, na maana mara moja kwa mwezi. Ndugu zangu, naomba mnisikilize Wanasegerea, naomba mnisikilize. Wakati mwingine tunafanya makosa kuilaumu serikali iliyoko madarakani. Wa kuwalaumu namba moja ni wale viongozi tuliowachagua kwenda kusemea changamoto zetu. Tanzania nchi ni kubwa, jimbo peke yake la kwetu lina mitaa 61. Naomba niwaulize, waziri wa maji Juma Aweso, bila kutokea mbunge kwenda kupiga kelele bungeni akimwambia mfano katika kata yangu ya Bonyokwa hatuna maji, Aweso ataota saa ngapi Bonyokwa kuna shida ya maji? Ataota saa ngapi kwamba kuna shida ya maji? Lazima mbunge asimame apige kelele, si ndio? Amewaongoza kwa miaka 10 na tuko katika jiji la Dar es Salaam, si ndio? Mimi nayetoka kule kijijini Kagera, maji tunapata masaa 24, si ndio? Na yule ni mbunge wa CCM aliyoko kule Misenyi. Shida iko wapi katika jimbo la Segerea? Shida ni moja tu. Tumeongozwa na kiongozi ambaye changamoto zetu sio kipaumbele chake namba moja. Ndugu zangu Wanasegerea, nimekuja kwenu kuomba ridhaa. Naombeni mniaminie, mnipe imani ya miaka 5 tu kwanza niwaonyeshe nginja nginja. Wale mnaosema mko tayari kunipa miaka 5, nyosheni mikono namna hii. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 6, rasmi kabisa Chaumma ilitinga kwa nguvu kubwa katika jimbo hili la Segerea. Na kwa maana nyingine, Chaumma katika jimbo hili la Segerea hatujafikisha miezi 3 kamili. Tuna siku chache zinapungua. Ina maana tuna miezi 3 kasoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote unaowaona hapa hawakuwa ni Chaumma kabla. Wengine walikuwa ni wa CCM, wengine walikuwa ni viongozi wa CCM, wengine walikuwa ni mabalozi wa CCM, lakini wengine walikuwa wanatoka katika vyama vingine vya siasa. Ndio maana unavyoona wingi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua jambo moja kwamba kauli yetu moja ya kusema tuko tayari kumwondoa Bonnah madarakani pamoja na madiwani wa CCM. Hatuangalii itikadi za vyama, hatuangalii itikadi za dini, tunasema mabadiliko kwanza, vyama vyetu baadaye. Wanasegerea, niko sahihi? Kama niko sahihi, nyosheni mikono yenu namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi na Wanasegerea wenzangu mlioko mahali hapa, mimi niliyesimama mbele yenu nilikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia Chadema. Nimekaa miaka 5 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona namna ambavyo wabunge wa CCM wanavyopambana katika majimbo yao, wakiibana serikali ya CCM kupeleka mabadiliko na maendeleo katika majimbo wanayoyaongoza. Lakini kwa kipindi cha miaka 5 nimekaa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wangu Bonnah, dada yangu mpendwa kabisa Bonnah Kaluwa, hajawahi kuwa ni sehemu ya kuelezea changamoto zake katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasegerea, naomba niwasikilize, niwaulize, ni wangapi tuna TV majumbani mwetu? Mnyoshe mikono. Wale wenye TV majumbani mwetu nyosheni mikono. Mnamsikiaga mbunge wenu akitetea na kusemea changamoto zenu? Mnaosema msikiaji, hamjawahi kumsikia, na hata mkimsikia anaongelea tu kipawa, nyosheni mikono namna hii niwaone. Mnaosema hamjawahi kumsikia akielezea changamoto zenu, nyosheni mikono. Na wale mnaosema kwa sasa hivi hatutaki kwenda na CCM, nyosheni mikono namna hii, nyosheni mikono namna hii.